Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa zawadi. Kwenu ni Nabii Zawadi Rachel iko mbele yenu. Napenda kuambia watoto ya Mungu ya Mlima Makimbilio, ijapokuwa tuko mshida, tuko mumagumu, Mungu wa zawadi iko pamoja nasi. Najua kama leo Kongo yetu imeshikwa na shida juu ya magonjwa ya corona ambayo inatesa, ambayo inasumbua sana Wakongomani. Napenda kuambia mtoto wa Mungu wa zawadi, sisi ni majosefu. Angalia Josefu, tukisoma kitabu ya Mwanzo hapo Mwanzo 40 mstari wake wa 5 hadi 12 nasema hivi. Kwa nani Josefu alikuwa mtoto ambaye alikuwa na ahadi ya Mungu ndani yake. Na Mungu alipenda sana Josefu na alitia ahadi yake ndani ya Josefu. Wakati Mungu alitia ahadi ndani ya Josefu, ndugu zake hawakufurahia. Hata mahali kote ambapo alienda utumwani, bibi ya Potifari alimjaribu, alipata jaribu mbalimbali, vifungo ya kila aina. Lakini ndani ya kifungo kuna alikuwa Mungu aliye hai alikuwa ndani yake. Na ilikuwa siku moja ambao wafungwa wote walikuwa wenye huzuni, wenye shida kama vile sisi Wakongomani tuko leo. Akawauliza, mnahuzunika kwa sababu ya nini? Aseme tuko tunalota mandoto lakini hatujue tafsiri ya hayo. Akamwambia sasa, mnalota ndoto, hamjui tafsiri ya hayo. Sikia niwaambie, tafsiri ya hii ndoto ni hivi. Akaanza kuwaambia maana Mungu wa mbinguni alikuwa ndani yake. Mungu ndiye anafungulaka maana ya ndoto, alikuwa ndani yake ijapokuwa alikuwa ndani ya kifungo. Napenda kuambia Kongo ni nchi ambayo Mungu anapenda sana. Kongo ni nchi ya manabii na mitume. Mungu anapenda nchi yetu ya Kongo. Hapana kuogopa mtoto wa Mungu. Hata ukisikia magonjwa, hata ukisikia shida fulani inavuma, haiko yako mtoto wa Mungu. Tulia kimya, ombea nchi yetu. Biblia inatuambia kama tutanyenyekea mbele ya Mungu, Mungu na kuomba na kuomboleza juu ya nchi yetu, Mungu ataokoa nchi yetu. Tuende kuombea guvernema yetu, tuombee mapastere yetu, tuombee nchi yetu mzima ya Kongo. Mungu alete kimya, Mungu aendelee kuondoa kungola magonjwa ya corona ndani ya nchi yetu ya Kongo. Mathayo 21 mstari wa 12 nasema hivi: ombeni. Yesu anaambia mitume, muombe msiingie mu majaribu. Muombe msiingie mu majaribu, muombeni msiingie majaribu. Wakati wote tuko na shida, omba. Hata tuko ndani ya prison. Hapa labda nyinyi mnatembea huko, lakini sisi huku kabisa ni hatari kabisa. Hatutoki, shida kabisa, shida kabisa. Ni mpaka unajifunga kabisa ndio unatoka. Lakini napenda kukuambia, ijapokuwa tuko mu manyumba, Mungu wa zawadi iko mzima ndani yetu. Sisi tunafanya kilte mie na watoto yangu ndani ya nyumba yangu. Eske na ulifanya leo? Inafaa kuomba sana, kuombea nchi yetu, na Mungu atatosha magonjwa ya corona kama vile alingola magonjwa ya Ebola. Yesu anangola Ebola na corona itaenda vile vile. Napenda kukuambia kimya ndani ya watoto ya Mungu. Acha nikuombee maombi hii ipate kupatia kimya na Mungu apate kulinda. Hii maombi ni maombi ya ulinzi mu manyumba ya watoto yote ya Mungu. Corona isiingie ndani ya manyumba ya watoto ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa zawadi, unatupatia uwezo, mamlaka ya kukanyaga, kuharibu nguvu za ule nyoka ya ule nge. Na tangia sai na vunja nguvu za corona ndani ya manyumba ya watoto yako yote, Mungu wa zawadi. Ndani ya manyumba ya watoto yako wewe wanakuamini, Mungu wa zawadi. Tia alama yako ya uzima, alama ya damu ambayo ulitia wana wa Israeli, Mungu wa zawadi. Acha mkono wako wa ushindi wa uponyaji uguse baba huyu, mama huyu, kijana huyu, kila wenda na kuamini wewe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Corona isiingie ndani ya nyumba yake. Ngola corona kwa nchi yetu ya Kongo. Leta kimya mu nchi yetu ya Kongo. Leta uzima mpya ndani ya nchi yetu ya Kongo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ni Mungu wa zawadi. Naombea nchi yetu ya Kongo, naombea guvernema yetu, naombea bafanya biashara, naombea makazi zote. Mungu wa zawadi, bariki watoto wako hata ndani ya shida tuko nayo. Mungu wa zawadi, lisha watoto yako kimiujiza. Acha washuhudie mkono wa baraka, mkono wa uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa zawadi, amen.
Amen.